Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hakika ipo habari ambayo ina trendi kwa siku ya hii leo kutoka hapa nchini Tanzania. Habari ambayo inamhusu mwanamuziki mkongwe kutoka hapa nchini Tanzania, Mzee King Kikii, ambaye aliimba wimbo wa Kitambaa Cheupe, amefariki dunia. Hakika habari hii imeumiza watu wengi kweli kweli, mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameguswa na msiba huu na kuandika maneno haya. Utakwenda kukifahamu kile ambacho Rais Samia amekiandika. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kaandika maneno haya na nukuu: ninatoa salamu za pole kwa familia, ndugu jamaa, marafiki, wasanii na wapenzi wote wa muziki nchini kufuatia kifo cha mwanamuziki nguli Boniface Kikumbi Mwanza Mpango King Kikii. Kwa zaidi ya miaka 50 King Kikii ametoa burudani kwa mamilioni ya Watanzania na amekuwa mlezi na mwalimu wa wengi katika tasnia ya muziki. Tunamkumbuka na kumuenzi kwa kazi zake nyingi na nzuri, ikiwemo wimbo wake maarufu wa Kitambaa Cheupe ambao umeendelea kuwa sehemu ya burudani kwenye maeneo na shughuli mbalimbali za burudani nchini. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema, amina. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mara baada ya kupata taarifa ya msiba wa mheshimiwa ama mzee wetu huyu King Kikii. Hakika Rais Samia ameguswa na msiba wa King Kikii. Nadhani Rais Samia anakumbuka vizuri nyimbo zake King Kikii, hasa Kitambaa Cheupe. Ni wimbo ambao pengine hata yeye mwenyewe ulikuwa ukimburudisha miaka hiyo mpaka hivi sasa. Maoni yako ni muhimu sana mtazamaji. Wewe msiba huu umekugusa kwa kiasi gani? Andika hapo katika sehemu ya comment.